Hodi hodi.
Oh, karibu karibu. Karibu karibu. Karibu kaa. Karibu hapa.
Oh, habari Pastor.
Ah, mzuri.
Pastor, mimi ni mhubiri na niko na shida.
Shida gani?
Nimerudi nyuma.
Umerudi nyuma. Okay, tuombe kwanza. Amini. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu.
Mbwa mwitu atafanyaje ndio awe mchungaji? Mbwa mwitu atarudi kwa baba yake. Ni kama stori ya mwana mpotevu. Wakati mwana mpotevu alienda akatumia pesa kwa njia mbaya, akakula na makahaba, kaenda kwa anasa. Sasa mbwa mwitu yeye atakuwa kama mwana mpotevu. Ile stori ya mwana mpotevu, atarudi kwa baba yake. Kwa hivyo mbwa mwitu atafanyaje ndio awe mchungaji? Ataamua najiangalie, aamue, aone ya kwamba amekosa, na atafute njia ya kwenda kwa baba yake. Jinsi mwana mpotevu alifikiria, akakaa. Wakati alikuwa anakula makombo, anatamani kula makombo ya nguruwe, anatamani kula makombo ya nguruwe. Wakati anatumika pale kuwa mfanyikazi wa nguruwe, anatamani kula yale makombo ya nguruwe. Sasa akakaa, akajiuliza, akasema nitarudi kwa baba yangu na nimwambie nimekosa na sistahili kuitwa mwanao, sistahili kuitwa mwanao. Mbwa mwitu itabidi amtafute mtumishi wa Mungu yule safi, yule ameitwa na Mungu, yule amejazwa na Roho Mtakatifu, mtumishi wa Mungu yule safi, Itabidi amtafute mtumishi wa Mungu ili amwelekeze katika njia inayostahili, njia ya ukweli, njia ya kutubu, njia ya kumrudia Mungu.
Ndugu, na kuomba usingatie yale ambayo nakwambia. Utoe kwa madhabahu kabisa kwa sasa.
Itabidi mbwa mwitu awache kuhubiria watu, kwa sababu akiwahubiria anawapoteza, anawapoteza wale watu. Wakati anawahubiria ndio anazidi kuwapoteza, anazidi kuwafanya kuwa nguruwe.
Sasa kanisa nitaachia nani?
Ndugu, ukikubali, nitakupa mhubiri akusaidie hiyo kanisa. Kanisa itasimama tu. Ukuje ukombolewe.
Mbwa mwitu wakati amepata mtu wa Mungu wa kumsaidia, ni vizuri sasa hiyo kanisa ama lile kundi awachie huyo mtumishi wa Mungu ili alishe wale kondoo kwa njia nzuri. Mtumishi wa Mungu yule ameitwa na Mungu, Yule ambaye Mungu amemwelekeza asaidike kwake,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo huyu dada ndiye atakuwa mchungaji wenyu. Mimi naenda maombi kwa muda mrefu, ndio nitarudi baadaye.
Huyo huyo ndio Mungu amemwelekeza asaidie lile kundi ambalo mbwa mwitu alikuwa anapoteza. Sasa yule mchungaji mbwa mwitu atamkabidhi yule mchungaji hilo kundi ili alielekeze kwa njia za Mungu, aelekeze hilo kundi kwa njia yake Mungu.
Mlango Aaron wasema hivi, sasa fadhili zake, ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana wasema hivi. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Endelea. Katika shida zangu namulilia Bwana, Bwana akajibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitendea nini?
Mbwa mwitu inabidi akae nyuma, eh? Inabidi akae nyuma, afundishwe na Mungu, eh? Akae nyuma, atulie, afundishwe na Mungu, aandaliwe na Mungu mpaka ule wakati utafika.
Bwana ametenda maajabu, shangilie Bwana. Bwana, tushangilie Bwana ametenda maajabu.
Mbwa mwitu inabidi akubali kubatizwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni mtu wa Mungu ambaye ameitwa na Mungu. Akubali, mbwa mwitu akubali kubatizwa na mtu wa Mungu.
Toto, utakula mahindi? Ah, kula ndio hii. Takula mahindi ashibe. Baba, naomba msamaha, uweze kunisamehe Bwana kwa yale ambayo nilikuwa natenda ya kunyang'anya watu pesa eti watoe Bwana, ndio wapate kubarikiwa. Bwana nisamee Mungu wangu, nisamee kwa maana unaweza, niwe Mungu wa huruma, nisafishe, nitakase kwa damu yako takatifu. Usiniache kwa maana unaweza, usiniache kwa maana unastahili. Nisamee. Halo, habari yako? Uko mzima? Oh, saa hii siombei watu. Acha nikupee namba upigie pasta mwingine akusaidie. Yeah. Na saa hii sichukui pesa, sichukui pesa. Acha tu nikupee namba, huyo pasta atakusaidia. Sawa? Haya.
Kama unaweza kataa pesa, unaona maisha tuko, mimi naenda nyumbani.
Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, naja mbele zako kwa wakati wa sasa kusema ni asante kwa wema wako Bwana. Angalia maisha ambayo niko nayo, sio maisha ya kufurahisha Bwana. Bibi amenitoroka kwa sababu
Inafaa asirudie ile mambo ya kale, ile mambo ya tamaa, ile tabia ya kale ambaye alikuwa akiifanya.
Inafaa atulie chini ya huyo mchungaji, afundishwe, ashauriwe.
Halo ndugu,
Atulie, afundishwe, ashauriwe, asirudie mambo ya kale, atulie, alafu Mungu atamsaidia.
nzuri, tunashika tukishashika neno
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako kwa wakati wa saa hii nikisema ni asante kwa wema wako Bwana. Unirehemu kwa yale ambayo natenda, unirehemu kwa yale ambayo na Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, angalia umenitembeza
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mkwe tayari mtaka kusikia neno hapa sasa.
Mbwa mwitu wakati wake ukifika, inabidi aelekezwe na Mungu vile Mungu anataka, vile Mungu anataka.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza inasema hivi. Na Mungu naye, Mungu anakaa, Mungu Baba, nashika neno lako Baba. Nasema na asante Baba. Wewe ndio mwama, wewe ndio mwongozi Baba.
Mungu atapenda akuweke mahali fulani ama
Wewe ndio jina la Yesu Kristo. Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, naomba msamaha, unisamehe, nisamehe kwa yale ambayo natenda, nisamehe kwa yale ambayo nilikuwa nafikiria, nisamehe kwa yale ambayo maovu nilikuwa natenda, nisamehe kwa yale ambayo nilikuwa nafanya sio kufurahia, nisamehe kwa yale matendo mabaya ambayo nilikuwa nawaza, nisamehe kwa yale.
apende akuweke mahali fulani. Kwa hivyo ni vile Mungu anataka, yeye ndio mdosi, mdozi mkubwa kwa kampuni, yeye ndio huweka mfanyikazi mahali popote pale yeye anapenda. Na neno la Mungu linasema heri mwenye dhambi mmoja anayetubu kuliko kondoo 99 ambaye hawataki kutubu, ambaye hawana haja ya kutubu.
Baba, naja mbele zako wakati wa saa hii, sema ni asanti Bwana kwa wema wako.
Heri mbwa mwitu mmoja ambaye anarudi kwa baba yake, ambaye ameamua kubadilika na kwenda kwa baba yake kutubu.
Baba,
Heri mbwa mwitu mmoja ambaye ameamua kuliko mbwa mwitu 99 ambao
naja mbele zako kwa wakati wa saa hii kusema ni asante.
Sasa ndugu, sasa utabarikiwa, utabarikiwa kupitia kwa maombi
wamekataa kutubu. Wakati anaamua hivyo, anasherehekea na baba, anasherehekea na baba, na kuna kuwa na sherehe mbinguni.
kila siku, wakati wote, ukesha.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi ya udikoni ni kazi ya kutamani kabisa. Ni kazi ambayo nataka ujinyime. Uwe mtu wa mke mmoja, ule ambao upendi pesa, sio kazi ya kuchezea Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amuka wewe. Kuanzia leo uje dikoni.
Hata kama hautahubiri, utafanya kazi ya Mungu kwa mahali pengine, kwa sababu mwili wa Kristo ni mkubwa. Kuna kichwa, kuna mkono, kuna mguu, mwili wote, kuna mapua, kuna macho, kuna mdomo, kuna kifua. Kwa hivyo mwili wa Kristo ni mkubwa. Utafanya kazi mahali mdosi atakuweka. Kwa hivyo ni wewe kuamua, ni wewe kwenda, ni wewe kutubu na kurudia Mungu, kumrudia baba yako na kufanya ushirika na baba yako aliye juu ambaye ni Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.